Still in the Coast region, Coast Regional Commissioner John Elungata has ordered the arrest of charcoal burners in the region who he said were frustrating government's efforts to achieve the internationally recommended 10% forest cover. Speaking at Kindundu area in the outskirts of Kilifi town, where he joined Kenya Maritime Authority KMA officials and local residents to plant mangrove tree seedlings to mark the World Environment Day, the regional commissioner said apart from Lamu County, which had more than 10% forest cover, the rest of the coastal counties had nothing to boast about, noting that these had been occasioned by charcoal burning.
Tatuma tu nitakwambia bill, alafu you'll know what to do. Sawa? Hata usipanic. Aya.
Of course nimesikia Bwana Soi anasema siku hizi hawakamati watu, lakini ningeomba washike wale wa kuchoma makaa. Hiyo usiwachie, watatuharibia miti yetu, ama sio? Wale wa kuchoma makaa wanatuharibia misitu yetu. Sasa unaona kama hapa tumefagia kila kitu na imeishia kwa Kilifi. Kuna mtu anauza makaa saa hizi. Hata ukiingia katika nyumba zetu hapo utapata kuna gunia la makaa, kuna nini. Wazee najua hawako hapa kwa sababu bodaboda inabeba makaa kupeleka wapi? Mjini. Uze sana matumizi ya makaa. Serikali imepunguza bei ya gas. So kuna ile meko mama, ukipata kama wale wamepata 1.6 million hapa, unaweka kidogo ya kununua gas. Ukinunua gas hata hii corona hutapata, kwa sababu moshi ya makaa, moshi ya kuni, kina mama si mnajua, unafuta uso mara nyingi sana, chakula kwenda kuiva, macho yako pia yameiva. So tungependa kupunguza sana matumizi ya kuni na matumizi ya makaa, yanatuletea homa ya pumu, inaleta mazingira kuharibika sana hata ndani ya nyumba.
Still on matters tree planting, off-road sport Jumbo Charge Kenya has launched a 1 million tree drive aimed at restoring the degraded forest cover in the Mount Elgon.